Eliza alianza kuzungumza kile ambacho alitaka kumwambia dada yake huku akisema, sijui hata nianzie wapi kukueleza dada Wema, nina tatizo. Yaani nahisi kama vile nimekosea sana nilichokifanya, lakini sasa sina namna, inabidi tu nikueleze wewe ni dada yangu, sina mtu mwingine wa kumweleza hili, ila naomba iwe siri yako, usimwambie kwanza mama wala baba, sitaki wajue chochote kwa sasa. Alizungumza Eliza kwa umakini sana, huku akionekana kuwa mwenye hofu sana kuelezea kile ambacho kinamsumbua. Wema alimshangaa kisha akasema, wewe unajua unanishangaza, mimi sikuelewi mdogo wangu, una matatizo gani? Alafu unavyozungumza hata mimi unanitisha. Vipi, unaumwa au una kitu gani mdogo wangu? Haina haja ya kuficha, we niambie kuna nini? Unanitia mashaka. Alizungumza Wema huku akitaka kufahamu nini ambacho kinamsumbua mdogo wake. Eliza alijiinamisha chini kama vile anatafakari kitu, kisha akasema, dada Wema, ukweli ni kwamba hapa nilipo mwenzio nina mimba, ndio maana unaniona nimenenepa. Alianza kueleza Eliza. Wema alidakia na kusema, acha utani wako wewe, una mimba ya nani? Hebu nieleze bwana kinachokusumbua, usiniambie mambo hayo. Mimi mbona sikuelewi wewe.